Hata ni Ramadhani Ngoda, hongera, umependeza sana.
Ah, asante.
Suti imekaa mahali pake.
Kuna suti na suruali na shati. Hii ni suti na suruali na shati.
Kuna suti
Yaani unavaa suruali na koti. Unajua kuna kuvaa suruali na koti na suti.
au ndio ile koti Mbagala, suruali Tandika, shati Buguruni?
Hii ni suti. Kama viungo vya kuku. Mafirigisi na maini yaliwa Masaki, miguu tunaletwa Temeke.
Sawa bana, suti imekaa mahala pake, nimekupa pongezi sana. Lakini pia niambie, leo katika dimba la Benjamin Mkapa umeshuhudia dabi ya Kariakoo ya namna gani? Kwa sababu tumeona mahudhurio, washabiki walikuwa ni wengi na kila mmoja alikuwa anavutia upande wake, na mwisho wa siku matokeo ikawa ni sare ya goli 1-1.
Ilikuwa ni dabi nzuri. Ilikuwa ni dabi nzuri sana sana sana. Ilikuwa ni dabi ya mpira na niliwahi kuzungumza kwa kabla ya mechi kwamba hakuna namna ama hakuna kipindi ambacho nilikaa nikaitazama hii dabi nikaiona ni dabi ambayo haina magoli. Of course, yani I saw goals hata kabla ya mechi yenyewe haijachezwa kwa sababu ya nature ya mpira wa kila timu. Unajua Young Africans sio watu wa kukaa nyuma, Nabi ni muumini wa kucheza mpira. Juma Mgunda ni muumini wa kucheza mpira, kauli yake ya boli tembee huwa anaiishi, na katika mechi hii tumeiona kama jinsi ambavyo tumeona katika mechi kadha wa kadha. Amekuwa na silaha zake kwa maana ya wachezaji wake ambao wana kasi kwenye flanks. Ameanza na Sakho pamoja na Okrah, walikuwa wanamnufaisha kwenye flanks kwa maana ya kwamba kupunguza makali kwanza ya watu ambao walikuwa wakicheza kwenye upande wa pembeni kwa Young Africans. Wote tunajua kasi ya Tuisila Kisinda na kasi ya Jezi Moloko, bila kuwapangia watu ambao pia wana kasi kwa ajili ya kudhibiti fullbacks wao, nao wasije wakatoa support kwao kutokana na mashambulizi wanaofanya, ni lazima utakuwa kwenye hatari. Kwa hiyo Mgunda alimudu hilo, lakini pia Young Africans waliona sehemu ambayo Simba waliingia kwa ubora kipindi cha kwanza, hasa dakika 45 walimiliki eneo la kiungo kwa kiasi kikubwa sana, na Feisal Salum pamoja na Khalid Aucho walikuwa kwenye wakati mgumu sana, na ndio maana hata baadaye uliona dakika za mwishoni akaona hapana, isije ikaniwia matatizo, ngoja nimtoe mtu ambaye ni winga Jezi Moloko, akaingiza Gael Bigirimana kwa ajili ya kuja kuweka ugumu kwenye eneo la kiungo. Kamsaidia, mechi ikaisha safe kwake, wakaconcede goal moja ambalo waliconcede kipindi cha kwanza, na sijaona surprise yoyote kwa approach ambayo waliingia nayo Simba, kwa sababu dhamira yao ilionekana mwanzoni kwamba ni kutaka kuimaliza mechi tangu mapema, na ndio maana unaona dakika ya kwanza kabisa ya mchezo walikosa goli. Kwa hiyo ilikuwa ni dabi nzuri. Nikirudi kwenye swali lako, ni dabi ambayo ilikuwa very entertaining as we expected.
Alwatan, kwa performance ya timu zote mbili kwa maana ya Yanga pamoja na Simba ulivyoiona leo, ulikuwa unahisi kabisa mechi itaisha ikiwa na matokeo haya?
Nilichokuwa na kitabiri ama nilichokuwa nakiona nikiangalia mechi ni magoli katika mechi, lakini multiple goals of course nilikuwa najua inaweza ikawa hivyo, ama nilikuwa nadhani na nifikiri ikawa hivyo, lakini sikuweza kujua kwamba mechi ingeweza kuisha kwa sare. Matokeo ya sare ni matokeo ambayo yamekuja kutokana na ubora wa timu zote mbili, kutokana na ubora wa Nabi na ubora wa Juma Mgunda. Otherwise ingeweza kuisha kwa timu yoyote ile kupata ushindi, lakini kama ambapo ingekuwa angeshinda yoyote, ndivyo ambavyo ingekuwa pia katika matokeo haya ya sare, kwa sababu kama jinsi ambavyo makocha wengi ama wachezaji wakihojiwa wanasema kwamba mpira una matokeo matatu, hili ni moja kati ya matokeo matatu. Kwa hiyo ni fair results, naona sijaona kama kuna upande ambao umeumia kutokana na matokeo haya ya sare. Wanaendelea kuwa juu pale Yanga na Simba kwa maana alama 14 kila mmoja. Maisha mengine yanaendelea na NBC Premier League inaendelea kuwa unpredictable kwa kipindi hiki katika ile miamba ya pale juu kwa maana ya Yanga na Simba.
Niambie pia kuhusiana na performance za wachezaji ambazo wewe umeona leo ukasema kwamba yes, huyu amenivutia sana.
Yeah, Augustine Okrah, yani performance yake ambayo ameionyesha leo imeonyesha yeye ni mchezaji mkubwa kiasi gani, na imeonyesha kwamba amecheza dabi tofauti tofauti. Ni mtu ambaye amecheza timu mbili za Hilal na Merreikh pale nchini Sudan, na ana taste ya dabi ile ya Al Hilal na Al Merreikh. Lakini pamoja na kucheza hizo dabi zote alizocheza, hii ndio dabi yake ya kwanza anafunga goli. Can you imagine? Kwa hiyo yeah, of course, na hata wakati namfanyia mahojiano aliniambia kwamba ni goli ambalo hatalisahau kwa sababu licha ya kucheza dabi nyingi, hili ndio goli lake la kwanza anafunga kwenye dabi. Kwa hiyo
Basi kumbe ndio maana alishangilia kwa kuvua t-shirt.
sana, na hakujali kwamba angeonyeshwa kadi ya njano ama vipi, lakini kwake yeye ilikuwa ni wakati mzuri kufunga goli katika mechi ya dabi. Ameshafunga goli hapa nakumbuka kwa free kick. Lakini ameshafunga goli pia kwenye mechi za kimataifa, ila bado alikuwa hajaonja ladha ya kufunga goli kwenye mechi ya dabi. He did it for the first time na imekuwa ni nzuri kwake. Lakini kwa upande wa Young Africans binafsi nimevutiwa sana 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 na uwezo. Watu wengi wangeweza kusema nimevutiwa na uwezo wa Aziz Ki kutokana na amefunga goli.
Lakini mimi binafsi nimevutiwa mno na uwezo wa Dickson Job katika eneo la ulinzi. Ameendelea kuwa na consistency ya kuonesha kwamba ni bora kiasi gani katika eneo la ulinzi. Amefanya interceptions nyingi, amefanya clearance nyingi, amefanya blocks za kutosha, na ndio kitu ambacho kinamdefine huyu ni defender wakati. Kwa hiyo sijaona disappointment kwa Dickson Job, ameendelea kuwa Dickson Job ambaye watu wote tulimuona tangu alivyokuwa Mtibwa mpaka kuja Young Africans. He is a defender to depend on.
Kitu cha tofauti ambacho umekiona kwenye dabi, najua umeshashuhudia dabi nyingi, lakini kitu ambacho umekiona leo unasema ni tofauti na dabi zilizopita huko nyuma ni kipi?
Maisha ya kabla na baada ya dabi, hicho ndio kitu special kwenye dabi ya Kariakoo. Yaani mimi hakuna kitu ambacho nakipenda kama vile watu kuishi kijamaa, kirafiki, kiudugu kwa muda wote kabla dakika 90, alafu baadaye baada ya dakika 90 kuendelea na maisha yao ambayo wamekuwa wakiishi. Kuna picha ambayo ama kuna clip moja ambayo ilikuwa inatembea sana ilikuwa na viral kwenye mitandao, namna gani ambavyo shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga wanapakizana kwenye pikipiki moja, wanakwenda uwanjani, wakifika hapo wanagawana majukwaa, kila mmoja anakwenda kwenye jukwaa lake, wanakuwa tofauti kwenye dakika 90, baada ya hapo wanachukua na warudi nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho of course kwenye dabi nyingi hizi ambazo tunazizungumza za kina Orlando, hizi dabi nyingi ambazo tunazungumza kule Misri, za kina Al Ahly, nyingi ambazo tunazungumza huko Amerika Kusini, zimekuwa zina utofauti na hii kutokana na hayo maisha ya kabla na baada ya mechi. Lakini pia dabi yetu uwanjani ina kitu kingine ambacho ni interesting, kwa maana ya uwanja kujaa, watu wanakuja wengi uwanjani, wanashuhudia burudani, na baada ya hapo maisha yanaendelea.
Nimekuwa nikimuuliza karibia kila mtu hii kuhusiana na ndani ya dabi. Kuna dabi na mara nyingi inakuwa inazungumzwa sana. Kabla mchezo watu wanasema tunatamani tumuone Fiston Kalala Mayele na Henock Inonga Baka, tunatamani tumuone Feisal Salum na Clatous Chota Chama na wengine wengi wanatajwa. Niambie dabi ya ndani ya dabi ambayo wewe leo imekufurahisha sana.
Mwanzoni ilikuwa kuna dabi ya Tuisila Kisinda na Mohamed Hussein. Ilikuwepo hiyo dabi. Ingawaje ni dabi ambayo pia iliisha bila bila. Lakini pia kukawa kuna dabi ya Moses Phiri na Dickson Job ambayo pia ilimalizika bila bila, kwa sababu Moses Phiri hakuwa aelewa kufanya kile kitu ambacho amekifanya katika michezo kadhaa iliyopita kwa maana ya kufunga. Ila dabi ya Mayele leo hii ilibadilika. Yaani haikuwa dabi ya Mayele na Henock Inonga, ilikuwa ni dabi ya Mayele dhidi ya Inonga na Onyango. Walihakikisha kwamba wanamdhibiti na kuhakikisha kwamba hana madhara kwenye lango lao. Of course walifanya hicho successfully kwa maana ya kumdhibiti asifunge, japokuwa hawakumaliza mechi na clean sheet. Nilizungumza hapa nyuma, mechi ama mchezaji ambaye anaweza akaiamua mechi pindi ambapo collective performance inashindwa ni mchezaji mkubwa. Amefanya hivyo Stephane Aziz Ki, set piece, watu wote wanajua jinsi gani ambavyo Aziz Ki yuko bora kwenye mipira ya kutenga, na ile nafasi ambayo yani ikiwekwa watu wa upande wa pili kwa maana ya mpinzani anashika moyo, lakini kwa mtu ambaye ni shabiki wa Young Africans ni lazima atakuwa kuna matumaini anayapata. He did it kwenye mpira wa kutenga, amepiga mpira wa kutenga ambao of course haukuwa na nafasi kwa Aish Manula wala kwa mchezaji yoyote, kwa sababu mpira ukishavuka ukuta mtu anategemewa mwingine kuudhibiti ni mlinda mlango, lakini yani hakuwa, ilikuwa out of his reach.
Makocha wote wa timu zote mbili hizi walipofaulu wapi?
Wamefanikiwa sana, wamefanikiwa sana kwa sababu of course Juma Mgunda leo hii ameathirika na kutokuwepo na Sadio Kanouté, na ametoa sababu ni kutokana na Sadio Kanouté aliumwa usiku kabla ya huu mchezo, na mpaka sasa hivi akasema kwamba hali yake si nzuri. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya disadvantage za kocha Juma Mgunda katika hii mechi, amemkosa Sadio Kanouté. Lakini mimi nimeona mabadiliko ambayo ameyafanya Nasruddin Nabi, kwanza ya kumtoa Jezi Moloko kumuingiza Gael Bigirimana, imemsaidia kuja ku maintain kuweka ugumu katika eneo la kiungo ambacho Simba walikiteka kwa muda. Kwa hiyo makocha wote wamefanikiwa sana kwenye substitutions. Angalia namna ambavyo alivyoingia Habibu Haji Kiombo, Almanusra afunge goli ambalo lingekuwa la ushindi pengine kwa Simba. Several chances, alifanya setup mzuri kwa OKRAH, haikuwa bahati kwake, lakini mimi nawaona makocha wote wawili, na kitu ambacho kinafanya nione mechi hii kwamba ingekuwa bora ni kutokana na brilliance ambayo wanayo makocha wote wawili tactically. Juma Mgunda ni mzuri kiufundi, Nabi ni mzuri kiufundi. Ufundi leo hii umeamua mechi.
Thamani ya Kariakoo Derby bado iko pale pale.
Haiwezi kubadilika, haiwezi kuondoka. Bado ligi kuu ya NBC itasalia kuwa ni ligi yenye mvuto Afrika Mashariki na Kati, lakini pia dabi ya Kariakoo itasalia kuwa ni dabi bora Afrika Mashariki na Kati na miongoni mwa dabi bora barani Afrika.
Shukrani sana.
Pamoja.
Ni
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!